Tukienda kwenye story ya leo, I'll ask you a question kabla ya kwenda huko.
Ehe. Mhm. Eh, jamani maswali nayo yamekuwa mengi.
Ni ndo tukiweka hayo maswali na kuwa kidogo na wewe unakuwa unaelewa sasa.
Tupandishe sukari sasa. Mhm.
Uko willing kufanya nini kwa ajili ya kijana wako? Kwa nikisema kijana wako maana yake mwanao.
Ah, mtoto wa kumzaa.
Yeah.
Ooh, I can go beyond, baby.
Beyond.
Ooh.
Okay, anyway, sasa
Mhm.
Sijapata bado, ila nikipata, ooh.
kuna scenario moja
I don't know.
Mhm.
ilitokea London hapo.
Mhm.
Kuna mtu mmoja ambaye anafanya content tu za kawaida ya content creator, akaenda akakutana na mwanamama mmoja akamuuliza swali kama like, okay, una kitu gani ambacho unaweza ukatuambia ambacho hatukijui and maybe you are proud of.
Content creator. Mhm.
Kwa naye akatoa majibu yake pale.
Cha kwake ambacho yuko proud nacho.
Sasa ili tusiwe wazungumzaji sana, nadhani hebu tupe hiyo sauti tumsikie mwanamama, na utatusaidia ukalimani hapo, maana si mabasi ya njano hatukupanda.
Kwa kweli.
What is something I wouldn't believe about you?
That my son's going to play against Man City on Sunday in the Premier League.
Tell us, who's your son?
Uh-oh, Myles Lewis-Skelly.
What is it like being the mother of a pro footballer?
Busy, but still a mother. I think if you get the right people and the right support, the right family support, then anything's possible. Gratitude is important. Stay humble, stay grounded as a family, and keep the right people around you. Get the support you need. And we do that. We have a platform to support parents who are navigating youth football. We're here to support you, parents.
What is your name and where are you from?
Marcia, and I'm from London.
Kasemaje hapo?
Huyo ni Marcia from London.
Mercy.
Mhm.
Kwa hiyo aliulizwa tu swali hilo kama ulivyosikia.
Mhm.
Kitu ambacho anaweza akawa yuko proud of na watu hawakijui.
Mhm.
Akasema kwamba mwanaye atacheza dhidi ya Manchester City Jumapili, akataja jina la mwanaye.
Mhm. Mm.
Oh, I know this.
Yeah.
Mhm.
I came through a video on TikTok.
Sasa hiyo video, yeah, okay.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Yeah. Sasa leo nitaka niwape tu inspirational story kuhusiana na huyu mwanamama Marcia.
Mhm.
Marcia.
Yeah, Marcia mtoto wake ni Myles Lewis-Skelly ambaye anachezea Arsenal.
Mhm.
Yupo Arsenal na ametoka kuanzia kwenye youth ranks hapo Arsenal.
Mm.
Huyu mama, watu wengi saizi mashabiki wa Arsenal watakuwa wanamjua Lewis-Skelly, wanamuona saizi anapata nafasi za kucheza na in fact alifunga goli mechi hiyo, kwa hiyo na amecheza Champions League. Sasa mimi story yangu sio Lewis-Skelly, mama yake.
Mhm.
Nini ambacho amefanya kwa ajili ya mwanaye? Mama yake Marcia aliacha shughuli zake. Aliacha shughuli zake zote. Ikabidi akasome Masters in Business Administration in Football kwa ajili ya dream ya mwanaye.
Kumsimamia mwana
Ya, kwa sababu yeye kashaona mwanaye dream yake ni kuja kuwa mcheza mpira na akashampeleka, yuko kwenye youth ranks za Arsenal.
mchezaji mpira. Mm. Mm.
Kwa sasa future yake ataiacha kwenye mikono ya nani?
Mm.
Yake ye mwenyewe, mama yake, au aache chini ya mikono ya watu wengine wawe wana manage na agent na kila kitu.
Mm. Yeah.
Kwa sasa aliamua kudrop shughuli zake akaenda kusoma Masters in Business Administration in Football ili aelewe zaidi upande wa biashara kwenye masuala ya mpira wa miguu.
Miguu.
Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, akaenda kufanya pia mitihani ya uwakala ya FIFA ili aweze kumsimamia mwanaye kikamilifu kama wakala wake
Wow.
Okay.
na awe na uelewa zaidi wa masuala ya mpira wa miguu na uwakala na haki za mwanaye katika masuala ya mpira wa miguu kama mchezaji.
Mpira.
Lakini mi naonaga kama nchi za wenzetu wazazi wanaweza hayo mambo.
Yeah, they take it very serious.
Unajua kibongo bongo au unaweza nikasema of course kiafrika unaweza tukasema kwa upande wa Burna Boy mama yake pia ni mtu ambaye anamsimamia na nini. Hiki bongo bongo sijui labda sijakutana na hiyo scenario ya kwamba like yani unakuta let's say labda kuna mcheza mpira au msanii ambaye labda anasimamiwa labda na mzazi wake mwenyewe. I think sisi labda bado hatujawa na hiyo uelewa mkubwa wa kuona kwamba tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya kusimamia watoto wetu kwenye kile ambacho wanakifanya.
Labda Abigail.
Unajua hiyo inatokana na nini?
Abigail anasimamiwa na mamake.
Abigail Chams, yeah, of course naonaga dada yake yuko front and then mama yake, naonaga kama the whole family.
Yeah. Sasa yeah, unajua hiyo inatokana na nini? Cha kwanza inabidi mzazi atambue kwamba kipaji ni ajira. Yaani mwenyewe kwanza iaccept.
Of which sisi ni ngumu pia.
Sisi kwetu tunaamini kwamba sisi kwetu tunaamini shule ndo kila kitu.
Yeah. Yeah. Mm.
Lakini uhakika ni kwamba kipaji alichojaliwa mtu hakiwezi kuchukuliwa na mtu mwingine yoyote. Sasa ajira ya kudumu ni kipaji alichonacho mtu.
Mm.
Kugeuza kile kipaji kuwa Kuwa ajira.
Mm.
Ndo sehemu ambayo sisi bado somo hilo kidogo tunalegalega. Kwa wenzetu kule wanajua mpira umekuwa ukiwatoa watu for years.
Tunalega, ya. Mm.
Wachezaji wanalipwa zaidi ya waziri mkuu wa nchi. Taifa kama Uingereza, wachezaji wanachukua pesa ndefu kuliko hata waziri. Umenielewa? Kwa hiyo anaamini kwamba mwanangu akitusua familia imetoka kimaisha.
Mm.
You get it? Mfano wapo wazazi wengi sana kama umezungumza ulivyozungumza Ami. Kuna wazee kule, naweza nikakupa mfano, kuna mzee mmoja naye aliwahi kumwekea mwanaye akiwa Manchester United Youth Ranks.
Mm.
Akabeti nyumba kama mwanaye atakuja kuchezea United senior team. Wakati huo akiwa yuko huko kwenye youth ranks under 17.
Mm.
Alikuwa aliweka kwamba in 10 years mwanaye atachezea senior team ya Manchester United.
Mm. Mhm. Ndio kaweka bondi nyumba.
Kwa hiyo ndo aliweka bondi nyumba.
Mhm.
Na kweli in 10 years time yule bwana mdogo alicheza United kwenye timu kubwa, lakini aliingia substitution kwa dakika chache na hakuwahi kucheza mechi nyingi wala hakuwahi kucheza. Kwa hiyo ile appearance tu peke yake ilifanya yule alishinda ile beti yake na walipata hela nzuri.
Ah.
Whoa.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa hiyo belief na hakuweza kukaa pale kwa muda mrefu kwa sababu United walimtoa. Lakini kile kitendo cha kufanya tu ile appearance, yeye kamari yake ilikuwa imefeje?
Mm.
Imemlipa.
Mm.
Kwa sasa kwa huyu wa leo Marcia, huyu mwanamama ambaye mwanae ndo Lewis-Skelly, alidrop shughuli zake zote. Akaenda kusoma MBA in football. Akawa ameelewa namna gani biashara zinavyokwenda kwenye mpira wa miguu, alafu akaenda akapiga mitihani ya uwakala. Kwa pale alipo ni FIFA agent ambaye anatambulika na FIFA
Whoa.
ikiwa inamtambua. Ugumu, unaelewa ugumu wa kuwa wakala ambaye unatambulika na FIFA?
Mm.
Cha kwanza nitakupa procedure zake. Cha kwanza, Football Association ya taifa wanalotoka ikutambue. Sasa kwa sababu yeye ni Uingereza, maana yake FA imtambue. Nitakupa mchakato huo kwa Tanzania ili unielewe vizuri.
Yeah.
Kwa Tanzania maana yake TFF ikutambue.
Mhm.
Ili TFF ikutambue itabidi ufanye application. Application form yake ni 200,000 ambayo hairudi kwa Tanzania ya ambayo hairudi.
Kwa hapa Tanzania. Okay.
Cha pili, ukishapewa ile application form, ukishajaza, kuna maeneo ambayo inabidi upate hati safi. Ya? Hati safi inatolewa na polisi kuonyesha kwamba haujawahi kushtakiwa sehemu yoyote,
Kuna makosa. Mm.
Mm.
haujawahi kukutwa na makosa ya aina yoyote ikiwemo ukwepaji kodi na kitu chochote, haujawahi, yani hauna kosa lolote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hati yako ni safi, haujawahi kuwa hata na ugomvi mtaani kwenu, pengine kesi kwa mwenyekiti wako wa mtaa na wherever.
Ikaenda polisi.
Ya, watafuatilia hiyo background yako, sehemu ambayo umeishi kwa miaka 3, kujua kwamba haujawahi kukutana hata na hayo mambo. Kwa wale wakikupa hiyo hati safi, TFF watakupitisha. Wakikupitisha, you'll sit for exams. Sawa?
Eh?
Okay.
Ehe, ukisha sit for exams, ukifanikiwa kufaulu, utatakiwa kulipa $2,000 ili upate certificate.
Eh.
Sawa?
Hata kama umefaulu.
Si ndio ukifaulu ndo inabidi ulipie hiyo $2,000.
Ah.
Mhm.
You get it?
Mm.
$2,000 tunazungumza ni takriban milioni 5.
Milioni eh.
Sawa?
Mm.
Mhm.
Ukishailipia ile ndo unapata, lakini hiyo itakuruhusu wewe kufanya hiyo kazi kwa Tanzania pekee ili upate Africa CAF. Sawa? Ambapo sasa itabidi usit for another exam.
Another exam and you have to pay another.
Yeah. Na you are paying double ambayo
Of course.
Whoa.
itakuwa ni $4,000.
Ha.
Oh no.
Yeah?
Mhm.
$4,000 tunazungumzia takriban milioni 10
Of course.
Mm.
we are speaking of.
Mm.
Kwa kule kuna 5 ambayo tayari ushaitoa. Alafu ili CAF ikutambue utalipa
15 hiyo.
Hey.
4000 USD ambayo ni sasa na milioni 10.
10M.
Hapo utakuwa eligible kufanya kwa Afrika.
Okay.
Ah, ndani Afrika, not nje ya Afrika.
Yeah? Yes, hapo ni Africa, not nje ya Afrika.
Okay.
Mm.
Ukitaka kufanya nje ya Afrika you have to go to FIFA.
You go to FIFA and do another exam.
Sasa, yeah, sasa how it goes ni kwamba how it goes ni kwamba FIFA ili wakutambue inabidi upite hizo stages.
Ndio maana wazazi huko hawawezi. Hiyo shughuli ni ndefu
Unatambulika na unatambulika na TFF.
kwenye nchi yako.
TFF ikisha kutambua ndo CAF wataweza kukutambua. Wakikutambua CAF, FIFA itaweza kufanyeje?
Kukutambua.
Yaani hiyo ni kwa ajili tu ya kutambulika.
Kukutambua. Yes, ili sasa ndo utakuwa eligible
Wakala.
Yeah.
kufanya hiyo biashara.
Yeah.
Kwa yeye sasa mama mtu kule manake katambulika na FA, akatambulika na UEFA, alafu ndo kaingia kutambulika na FIFA.
Mhm. Mhm. FIFA.
Kwa hizo ndo stages ambazo amezipitia mama mtu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanae yuko kwenye mikono salama chini yake.
And each stage you double the payment.
It looks like you double the payment, na utakuwa una renew after every kuna period ambazo utakuwa una renew.
Okay.
Sasa yeye amefanya hivyo sio kwa ajili ya watu wengine, lakini kwanza mwanae
Mm.
Mtoto wake pekee.
ambaye alimpeleka pale. Lakini sasa haya yote anaamini kwamba yakifanikiwa, akimaliza na mwanae akafanya vizuri, hela watakayoipata ni kubwa.
Mm. Itarudisha vyote hivyo. Watu wanaangalia mbali.
Kila kitu. Hizi commission tu wanazozipata hao mawakala ni nyingi sana. Kwa maana yake hela ya Lewis-Skelly ina circulate ndani ya familia. Mchezaji ambaye ndo yeye Lewis-Skelly anapata pesa yake, commission inayokwenda kwa mama mtu ambaye ndio, yes, anatambua hicho kitu na anaelewa.
Mhm. Mm. Wakala.
Kwa amefanya hizi sacrifice zote kwa ajili ya mwanaye. Sasa how far sisi wazazi wa huku tunaweza kwenda kwa ajili ya vijana wetu? Inabidi sisi sasa hivi ndo tuko katika phase gani unajua?
Process hizo ndugu yangu.
Sisi unajua tuko kwenye phase ipi?
Naomba nirudie maneno yangu. I said beyond, I'm not so sure.
Sasa sisi kwa Tanzania tuko kwenye phase ya kuwasukuma vijana kuingia kwenye michezo.
Ehe.
Tumeshaanza kuamini kama michezo ni ajira.
Yeah.
Yeah, tumeanza kuwasukuma vijana wetu kuingia huko, lakini bado hatujaanza kuwasupport by 100%. Tuna support kidogo kidogo. Wenye uwezo wana support zaidi, ndio wale unaonaga hapa kuna wasikia kuna vijana wameenda majaribio, wako sijui Man City, wako wapi wapi, kule panahitajika pesa. Last year ulikuwa unaona mtoto wa Joe yuko Manchester City, anafanya trials wapi?
Mm. Na Joe Makini eh?
Yes, wengine wako Uholanzi na wengine na wengine, lakini ile ni pesa.
Mm.
Kinachofanyika pale, unafanya application ya kuomba zile, kwa sababu zile wanakuwa wanafanya, kuna classes zinakuwa zinapatikana kila baada ya nyakati. Kwa hiyo unapeleka maombi, ukipeleka maombi unatuma email kupeleka maombi. Kwa hiyo ukijibiwa inabidi ujigharamie utoke zako Tanzania uende zako wapi? Uingereza.
So hizo ni uwekezaji anaofanya Joe.
Exactly, na ni mkubwa, sio mdogo. Alafu mind you, it's not a guarantee kama utafanikiwa, kwa sababu kwenye mpira wa miguu percent ya vijana ambao wanafanikiwa kufika kwenye professional level ni 0.01.
Mm. Ah.
Whoa.
Hiyo ndo rate.
Mm.
Kwa hiyo it's not a joke.
Kongole kwa G man. I mean kwa Joe man.
It's not a joke kutoboa kwenye mpira wa miguu.
Ah.
It's not a joke. It's 0.0 something ndo rate ya mtu kufanikiwa kuingia kwenye professional level.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kama you are taking the risk, you have to take the risk na ujue kwamba it's not a guarantee. Alafu jua kwamba hiyo ni kazi ya muda pia. 30 years tayari we ni mzee.
You're done. But you know hata kama ila pesa ambayo unaenda kutengeneza,
We ni mzee.
Mm.
I think ina cover hata
Yeah.
Hivyo vyote eh.
for hiyo miaka hata ikishapita.
Mm.
Juzi ulikuwa unatupa rates za wasanii, wanaongoza wana michezo, exactly.
Pesa ambazo yeah, za wasanii na wachezaji. Wana michezo waliopata pesa nyingi.
Na hiyo ni kwa mwaka 2024 tu.
24.
Mm.
Mtu ameingiza milioni.
The Switch.